Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyika Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Salli wa sallam alayhi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila hali kupatia fursa ya kuweza kujumuika na nyinyi kuweza kutekeleza salati dhuhuri kwa jamaa. Alhamdulillah, hakuna kitu kikubwa kama kuweza kupata salatu jamaa. Mtume asema swala ya jamaa tafdhulu salata alfardhi bi 27 daraja. Swala ya jamaa imeshinda swala ya mtu kuswali peke yake kwa daraja 27. Kwa hivyo tumepata daraja zaidi na tuko katika mwezi wa Ramadhani, ni ziada juu ya ziada. Mimi nitazungumza dakika 5, niko mbele ya mwalimu wangu, shekhe langu, na mimi nitatabaruku dakika 2, kisha yeye atatupatia mazuri ambayo kwamba yatakuwa na faida kwetu sisi. Siku moja kulikuwa bwana mmoja na mjukuu wake. Bwana babu na mjukuu wake. Babu akamwambia mjukuu wake, ala ta'lam anna aljannata bibalash wan-nar bifulus. Je, hujui kama pepo ni bure na moto ni kwa pesa? Pepo ni bure lakini moto ni pesa. Akamuuliza vipi? Akamwambia, je, huoni mtu mwenye kunywa pombe anafanya nini?
Manunua pesa.
Anatoa pesa. Mwenye kucheza kamari anatoa pesa.
Pesa.
Mwenye kuvuta sigara anatoa pesa. Kila mwenye kufanya maasia, na kila maasia ina pesa. Mwenye kwenda klabu anatoa pesa. Mwenye kwenda disco anatoa pesa. Mwenye kununua vitu muguka na zinginezo anatoa pesa. Angalia, mtu mwenyewe anatoa pesa kununua moto wake. Lakini pepo bibalash. Pepo ni bure. Ukiswali bure. Au unatoa pesa ya kuswali bure. Kifunga bure. Ukileta istighfari bure. Ukija ukiswali tahajjud bure. Kisha akamuuliza mtoto wake, je, wataka kununua moto kwa pesa au wataka kwenda peponi bure? Wataka nini? Kwa hivyo na sisi pia ni swali juu letu. Je, tunataka pepo ya bure au tunataka moto ya pesa? Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani umewekwa tukusanye thawabu nyingi sana. Manake ummati Muhammad umri wao ni mchache, baina 40 wa 60. Chache kabisa. Lakini umma waliotangulia walikuwa wakikaa mamiaka na mamiaka. Ndo mama mmoja katika Bani Israili alipatikana analia katika kaburi. Analia sana katika kaburi. Kaulizwa, mbona walia? Akasema, bana, nasikitika na huzuni, mtoto wangu amekufa na miaka 300. Miaka mingapi? Tena anasema ni mdogo sana huyo. Ana miaka 300. Je, akiwa ni mkubwa? Nyingi, sio? Sisi yetu ni fupi lakini thawabu zetu ni nyingi.
Hapana.
Tumewekewa Ramadhani, mwenye kuswali sunna kama ameswali faradhi, mwenye kuswali faradhi kama ameswali faradhi ngapi? 70, sio? Tumewekewa Lailatul Qadri khairu min alfi shahri. Wewe hesabu, Mwenyezi Mungu akupatia umri wa miaka 40 na kila mwaka umepata Lailatul Qadri. Kwa mfano, yani ile miaka 40 yote uliofunga Ramadhani umepata Lailatul Qadri, utakuwa na miaka mingapi ya ibada? Mingi, sio? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuwafikie tuweze kupata Lailatul Qadri, na Mwenyezi Mungu atuwafikie atukubalie saumu zetu na atujalie tuweze kuingia peponi bibalashi. Tufanye amali zitatutia peponi bure, tusinunue pepo kwa pesa, tusinunue moto kwa pesa zetu. Mpaka hapa nitakoma. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Alhamdulillah, ni furaha kwa hapa Oda leo katika msikiti huu ambao tushawahi kupita hapa mara kadhaa katika siku hizi hizi za Ramadhani, na safari hii tumetoka, tulikuwa msikiti ule tukaenda zetu mbele Kipao. Sasa wakati wa kutoka tukasema na sisi tutabaruku na sisi katika msikiti kama huu kama ilivyo ada, ili gari yetu inatusubiri, kimaliza tuingie garini inshallah taala kwa muda mchache sana. Kawaida Ramadhani ikiwa mwisho, watu pia huwa mwisho. Ramadhani ikifika mwisho, watu pia huwa mwisho katika ibada. Kila mmoja huwa ashachoka, kila mmoja huwa hasikii tena kuswali, kila mmoja hasikii tena kwa kusoma Qurani. Hii misahafu itagurwa sasa hivi. Hivi sasa yasomwa, hivi sasa yatekelezwa, hivi sasa kuangaliwa mambo mengi, lakini sasa hivi kutagurwa, watu wakimbie katika mambo mengine. Alhamdulillah, tumeelezwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutupa bure. Mwenyezi Mungu ni ajabu sana. Mola Subhanahu wa Ta'ala khalaqakum wama ta'malun. Angalia Mwenyezi Mungu ametuumba na ametuumba na zile ibada zetu pia ametuumbia. Mwenyezi Mungu katika kutuumba kisha akatuumbia na ibada. Kwa hiyo yote tunayoyafanya sisi matakwa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mashia yake. Ametaka Mwenyezi Mungu tuwe namna hii. Na hakuna chochote za kukifanya bila ya kutaka Mwenyezi Mungu. Lazima Mwenyezi Mungu atake. Safari moja, mmoja katika wale wanazuoni alikuwa amekaa, akapita bwana mmoja mapema asubuhi. Bwana ana haraka haraka, ana furaha, akamwambia bwana, waenda wapi? Akamwambia naenda sokoni kununua punda. Akamwambia basi kama waenda sokoni kununua punda, sema inshallah. Sema inshallah za nini bwana? Pesa nazo mkononi, punda yuko sokoni, nenda zangu kununua tu, hakuna haja inshallah hapo. Basi akamwata akamwambia haya, tawakkal ala Allah. Akaenda zake sokoni, akabahatika akapata punda mzuri, akamnunua. Sasa katika dharura zake akizunguka, yule punda wake akaibwa. Baada ya shamnunua punda akaibwa. Akirudi zake yule mwanachuoni yuko pale pale amekaa, amuona amekunda uso, amerudi akiwa hana raha. Akamuuliza, mbona bwana umerudi uko namna hiyo, umekwenda na furaha urudi na huzuni, punda yuko wapi? Akasema punda wangu ameibwa insha Allah. Punda ameibwa insha Allah. Ilikuwa insha Allah taka pale mwanzo. Mungu mwenyewe atake ununue punda uje naye umweke, lakini sasa shaibwa insha Allah tena ya nini? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ajabu. Mwenyezi Mungu ametuumba na ametuumbia. Ndio katika ajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kuna mahala pengine utamfanyia mtu ihsani, baada ya kumfanyia mtu ihsani wataraji ya kushukuru, wataraji ya kumwambia bwana ahsanta au jazakallahu khair, au akuombe dua aina nyingine yoyote, kwa sababu umemfanyia ihsani. Lakini yewe kinyume chake, yule uliomfanyia ihsani pengine kutukane, yule uliomfanyia ihsani pengine kudharau, yule uliomfanyia ihsani pengine ndio akuseme kwa watu fulani, jirani ajiringa bwana, anipa mimi shilingi 100, shilingi 100 ndio itanilisha mimi. Lakini amekupa, amekusaidia, mimi na la shilingi 100 yake ufikiri. Akawa mtu atakutukana badala ya kuwa ukishukuru. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kinyume. Mwenyezi Mungu kila tunachokifanya, Mwenyezi Mungu ni ashakur. Hizi ibada za bure ambazo twazifanya kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu yeye ni ashakur. Ashakur ni mwenye kushukuriwa, Ashakur ni mwenye kushukuru sana. Mwenyezi Mungu ana sifa zote hizo. Ashakur yuwashukuriwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi twamshukuru kwa neema ambazo amezotupa. Na Ashakur, Mwenyezi Mungu kile tunachomfanyia katika kheri, Mwenyezi Mungu huturudi akatushukuru sisi. Mwenyezi Mungu yatushukuru. Pengine utashangaa, Mungu atushukuru vipi sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatushukuru. Na katika kutushukuru Mwenyezi Mungu ni kuwa huturudishia, hutulipa. Ndio shukrani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama tafalu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la ta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufanyacho katika khairi, Mwenyezi Mungu hukulipa, Mwenyezi Mungu hukurudishia. Angalia mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupigie mfano kwenye Qur'ani. Nabii Allah Musa alayhi salam alitoka na Khidri, wakaenda zao katika safari yao. Musa alayhi salam katika kusomeshwa, wakapita katika kijiji kama hicho, watu wa kijiji hicho wakawaomba wawape chakula, wawakirimu. Watu wa ule mji wakasema la, hapana bwana, hapa hakuna chakula, hakuna kukirimiwa. Wakakataa kuwakirimu. Khidri akiondoka tu kwenye hicho kijiji, kabla hajawaondokea hao watu, akaona ukuta, yuridu an yankadha fa aqama, ukuta wataka kubomoka. Akamwambia Musa alayhi salam, tuujenge hunu ukuta. Nabii Allah Musa mkali, alikuwa na harara. Hawa hawajatupa chakula, hawa hawakutukirimu, wewe wataka tuwajengee ukuta? Akamwambia naam, usiniulize, tuwajengee. Wakaujenga ule ukuta. Tafsiri ya ukuta huu ulikuwa nini? Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma. Lakini yote hayo wa kana abuhuma salihan. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, salahia ya mababa hapa mufasirina wasema alikuwa ni babu wao wa saba. Sasa kule kufanya amali mzuri, babu wa saba, ile mali ya watoto wao wajukuu wao imehifadhiwa kwa sababu ya amali ya babu wa saba. Babu wa saba akahifadhi mali ya wajukuu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hurudisha, Mwenyezi Mungu hulipa. Saa nyingine afya ambayo kwamba ulopata, afya ambayo kwamba mzuri unayo, pengine kuna amali mzuri uliifanya, Mwenyezi Mungu akupa afya ndani yake. Angalia Firauni. Firauni alikuwa ni mtu mbaya sana. Firauni safari moja amekaa mwida, akaingiliwa na mtu hamjui. Kiingilia akampa mkono, akamwambia wewe umepitaje? Askari wangu hawajanijulisha kama kuna mgeni atanizuru, wala wewe umepita namna gani? Akamwambia naam, mimi hupita kwa namna yangu ambayo hupita. Wanijua? Akamwambia mimi sikujui. Akawa mimi ni Ibilisi. Ibilisi. Ibilisi amempa mkono Firauni, amwambia bwana, wewe umenishinda mimi, naona malaika, mimi ninamuona Adam, mimi nilikuwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akituamrisha tusujudu, lakini mimi sijafikia pahala ulipofikia wewe. Mimi sijadai uungu, bado ni yule yule Ibilisi, nimeapa tu wapoteza watu, lakini wewe usema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mola wenu wa juu. Umempita hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akampa mkono Ibilisi, ampa mkono Firauni kwa namna alokuwa na mambo ambayo kwamba yalikuwa mabaya. Lakini Firauni jumla yote Mwenyezi Mungu alimpa afia ya hali ya juu sana. Firauni katika tarikhi hajaugua hata siku moja, hata kuumwa na kichwa hajawahi kuumwa na kichwa. Mwenyezi Mungu amempa afya hii kutoka wapi? Alimpa afia kutoka katika kumlea Nabii Musa alayhi salam. Kule kwa alimlea Nabii Musa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamrudishia afia, Akamlipa Mwenyezi Mungu. Angalia, Mwenyezi Mungu hatupi, Mwenyezi Mungu hapotezi. Mwenyezi Mungu ni Ashakur, yuwarudisha, yuwalipa. Alipopata kuwa amekuwa na kumlea Nabii Musa alayhi salam, Mwenyezi Mungu akamrudishia, akampa afya. Ile afya ndio ikampoteza. Alipojiona haugui wala hashikwi na homa wala hawi namna, akasema ana rabbukumul a'la. Afya yake ikamdanganya. Kwa hiyo tukimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila tukifanya ibada, kila tukiwa katika taa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huturudishia taa kama ile, huturudishia ibada kama ile. Leo wengi sana hulalamika juu ya watoto wao, watoto wetu, watoto wetu, watoto wetu hawasikii, watoto wetu wamekuwa hivi, watoto wetu wamekuwa kadhaa. Wengine huwaogopea watoto wao, ya Rabbi usiniondoe mimi mpaka watoto wangu wamalize kusoma, mpaka watoto wangu. Awaogopea labda wakiondoka watoto wake watapotea, watoto wake watakuwa wabaya, watoto wake hawatasoma. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia nini? Mwenyezi Mungu asema, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Mwenyezi Mungu asema lau watu waogopea watoto wao ambao kwamba baada yao wao watoto wao wanaogopea wasipotee, wanaogopewa wasiwe wahuni, wanaogopewa wasitumie uraibu, awaogopea wasiwe wabaya, anaogopea watoto wake mtu ambao kwamba baada yake yeye. Basi Mwenyezi Mungu atupa dawa, ukitaka watoto wako wawe wazuri baada yako wewe, asema wafalyattaqullah. Mwenyezi Mungu asema wale mababa wamuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale mababa wawe katika taa, wale mababa wawe wazuri. Wakishakuwa wazuri wale mababa, waliyakulu qawlan sadida, na waseme maneno ya haki, maneno ya kweli, maneno mazuri. Ukiwa namna hii, Mwenyezi Mungu akupa garanti, atakuhifadhia watoto wako kwa sababu ya taa yako, ile ile taa ya bure, ile ile taa ambayo kwamba tunaiona haina nini, ile ile ya bure, tukimfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu kule anaturudishia. Mwenyezi Mungu ni ajabu sana, eh? Mwenyezi Mungu ni ajabu sana namna ambayo kwamba anavurudisha, namna ambayo kwamba soma aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kutoa kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Ukitoa tu shilingi moja, Mwenyezi Mungu akufananishia mfano wa mahindi, hindi lina mbegu 7 kisha zikawa mara 100, mbegu 700. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe watoa shilingi moja, Mwenyezi Mungu akurudishia shilingi 700. Angalia Mwenyezi Mungu kazi yake. Shilingi moja waitoa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akurudishia 700. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Mwenyezi Mungu ana biashara yofanya na sisi. Biashara yake Mwenyezi Mungu ni ya taa tu, ataka tumtii tu, ndio biashara ambayo kwamba yuko nayo sisi. Ikiwa unao pesa, basi toa pesa yako katika kuifanya biashara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya biashara na Mwenyezi Mungu. Ukitoa moja utapata 10, ukitoa moja utapata 100, ukitoa moja utapata 700, ila adhaafin kathira, mpaka nyongeza nyingi sana ambazo kwamba tutazipata. Sisi binadamu wa sasa twapenda kuzidishiwa. Siku zote ukinunua kitu dukani au ukinunua kitu kwenye tamata zile kwenye soko, akikupimia basi hata huniongezi, hakuna ya kunosa, eh? Hakuna ya kuongeza, wataka kuongezewa, eh? Tuwe tutaongezewa. So tumezoea namna hii. Kama kisa cha mtu mmoja, kuna bwana mmoja alikwenda akaazima sufuria kwa jirani yake, akamwambia bwana, na wageni, niazime na mimi sufuria kubwa, sina sufuria kubwa. Akamwazima yule jirani yake.
Baada ya shughuli yake hakuirudisha, akakaa nayo kidogo. Siku hiyo amemgongea jirani yake, akampelekea sufuria ndogo, sio ile kubwa, akampelekea sufuria nyingine ndogo. Akamwambia, hii nini? Mimi nimekupa sufuria kubwa. Sufuria yako iko, sufuria yako imezaa. Sufuria huzaa kweli? Sufuria yako imezaa bwana, hivi sasa iko katika 40 sufuria yako yaketi 40, lakini mtoto wako ndio huyo amekuletea sufuria ndogo. Sufuria imezaa, alhamdulillah bwana, nimeshukuru sufuria yangu imeweza kuzaa, kwa sababu tunapenda kuongezewa. Akakaa yule bwana 40 tu karibu na kwisha, akaja akamgongea na ana huzuni sana, akamwambia, bwana, nasikitika sana, utanisamehe sana bwana, sufuria yako ile kubwa imekufa, imekufa katika 40. Yule bwana akawa mkali, sufuria hufa kweli? Wewe bwana namna gani bwana, nirudishie sufuria yangu, sufuria haiwezi kufa. Akamwambia, kama waamini sufuria yaweza kuzaa, pia amini sufuria yaweza kufa. Yule bwana akaondoka, kwa sababu twapenda zile nyongeza. Tulipoongezewa huwa mtu yatukua, lakini kupunguziwa hatutaki, twapenda kuongezewa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari na yeye kutuongezea hapa duniani. Mwenyezi Mungu atatuongezea ndani ya dunia. Wakati wewe wafanya kheri, Mwenyezi Mungu hukuongezea duniani. Angalia ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu asema ukimswalia Mtume mara moja sallallahu ashara, Mwenyezi Mungu mara 10. Ukimswalia mara 10, Mwenyezi Mungu mara 100. Ukimswalia mara 100, mara 1000. Ukimswalia mara 1000 Mtume kila siku, Mwenyezi Mungu asema wewe huna shaka tena ni wa peponi. Mwenyezi Mungu hukupa pepo. Mwenyezi Mungu ale anavyotuongezea. Zamani, sitaki kuzungumza sana. Zamani nakumbuka mimi nilipokuwa bado ni mwanafunzi na bado nasomesha. Huku ni mwanafunzi niko katika kumaliza na huku nasomesha madrasa. Nikatoka nyumbani asubuhi nikaenda zangu kusomesha, nyumbani hakuna chakula, hakujapikwa nyumbani. Nikaondoka hivyo hivyo nikaenda zangu kasomesha. Ilipofika wakati wa dhuhuri nikarudi zangu nyumbani, na ni mbali kutoka ninaposomesha mpaka kufika nyumbani. Nikarudi zangu nyumbani, nikifika nyumbani pia wenyewe wasema paka amelala jikoni, hakuna chakula kupikwa. Nikasema leo kazi iko. Basi nikaondoka nikarudi zangu ili nisichelewe madrasa kusomesha. Katikati baina ya madrasa na nyumbani kuna msikiti. Nikaingia zangu msikitini, nikatawadha, nikaswali raka mbili. Mfukoni kwangu nilikuwa na shilingi 10 peke yake. Ile shilingi 10 sikutaka kuitumia. Nikasema shilingi 10 wata na mimi nimpe Mungu. Mungu asema atanipa, wata nimpe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikaswali raka mbili, nikachukua ile shilingi 10 nikaitia katika kibengi cha msikiti. Nikawa sina chochote, sijala kuanzia asubuhi na sina chochote mfukoni. Nishamaliza akaunti yangu. Nikasema Mwenyezi Mungu, nikawa na yakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanirudishia. Nikatia shilingi 10, basi wallahi sijatoka madrasa. Nimekaa tu muda mdogo pale madrasa, akaja mtu akaniita. Akiniita yule mtu nikitoka nje akanipatia shilingi 100. Subhanallah. Ile ile 10 yangu mara 10 yake Mwenyezi Mungu akanipa. Akanipa shilingi 100, ndio nikarudi nayo nyumbani jioni alasiri, nkena nikapeana nyumbani, kukanunuliwa vitu kupika. Lakini nataka yakini, yataka uamini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio watoa shingo upande, sio watoa huku na wasiwasi. Lakini nitapata kweli, lakini itakuwaje hivi, lakini itakuwa. Nabii Isa alayhi salam siku moja alikuwa na masahaba zake, Nabii Isa akatembea juu la maji. Wale wakamuona Nabii Isa tembea juu ya maji, juu ya bahari tembea. Akamwambia wafanya nini? Akamwambia ni yakini tu.
Ukiwa na yakini basi utatembea juu ya maji. Mwanafunzi wake akamwambia, na mimi nataka kutembea juu ya maji. Akamwambia haya basi, tawakal kwa Mwenyezi Mungu, elekea kwa Mwenyezi Mungu, kisha soma dua hii. Akasoma yule akatembea, akipiga hatua fulani, kumbe natembea juu ya maji, kumbe naweza kutembea. Angalia yakini kaondoka. Kumbe naweza kutembea juu ya maji, pale pale alizama. Kwa hiyo taka yakini, mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yataka yakini, na yakini ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu huturudishia, Mwenyezi Mungu hutupa. Hizi ibada tulizozifanya katika hii Ramadhani, ibada zetu zote Mwenyezi Mungu amezijua, amezihisabu, amezitukua na ataturudishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe utaona utarudishiwa mahali ambapo kwamba hukudhania kurudishiwa, Mwenyezi Mungu kurudishiwa. Wale wanaokwenda haji waulize wote waliokwenda haji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakirudi, Mwenyezi Mungu huwarudishia katika maisha yao. Kila shilingi moja waliotumia Mwenyezi Mungu huwalipa kwa 100,000. Utaona tu ajabu, wewe umefungukiwa, umekuwa hivi na vile, umepata mambo kwa sababu ya kule umekwenda haji, umekwenda nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Ash-Shakur. Ash-Shakur, Mwenyezi Mungu hutushukuru, na kutushukuru kwetu Mwenyezi Mungu si kwa maneno. Mwenyezi Mungu hutushukuru kwa vitendo, huturudishia Mwenyezi Mungu katika mambo yetu. Kwa hiyo tukitaka mvua, tukitaka starehe, tukitaka watoto wema, tukitaka wake wema, tukitaka turuzukiwe kazi nzuri, tukitaka tupate madaraja katika kazi zetu, tukitaka tuwe watu wengine katika dunia kama hili, tufanyeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twendeni tukamfanyie Mwenyezi Mungu hizi hizi ibada za bure. Ukiingia msikitini wewe utaenda chooni, hakuna atakayekuuliza. Kuna siku ushaulizwa wewe ukaambia shimo limejaa bana, tunataka mchango wako tufukue shimo la choo. Ushaulizwa siku moja? Hakuna. Ukienda zako kutawadha utamwaga maji, hakuna atakayekuuliza. Maji bure, maji free. Utakuja zako hapa, utakuja kuswali, utachafua, utafanya nini? Lakini yuko mtu wa kufagia, yuko imamu haswa kukuongoza wewe katika swala. Hata kama hujui ile swala, imamu yuko atakuongoza katika swala. Yote haya tunayafanya bure, hakuna mtu atoao shilingi yake, hakuna mtu afanyao. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukimfanyia, yeye huturudishia, Mwenyezi Mungu akatulipa kulingana katika maisha yetu. Kwa hiyo tukitaka mambo yote mazuri, turudini katika ibada, turudini katika kumtii Mwenyezi Mungu, turudini katika sawa. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh. Hebu angalia aya Mwenyezi Mungu asema, lao watu wa vijijini, watu wa katika miji watamwabudu Mwenyezi Mungu, watakuwa na uchaji Mungu sawa sawa kwa Mwenyezi Mungu, basi tutawafungulia wao baraka zitoke mbinguni, mvua zitanyesha vizuri, na baraka zitoke katika ardhi, makulima yatakuwa mazuri. Tukiwa tupata mvua ya juu, tupata makulima chini, chakula, tuna kazi tena gani sisi? Tuna haja tena gani? Maisha yetu yashakuwa mazuri, maisha yetu yashakuwa sawa sawa. Kwa hiyo tukitaka maisha mazuri ni atakwa, turudini kwa Mungu, tumwabuduni Mwenyezi Mungu, turudi katika taa, turudi sawa sawa. Ramadhani imetufundisha namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hivi ndio atakavyo Mwenyezi Mungu. Waona namna hii ndio atakavyo Mwenyezi Mungu. Lakini Ramadhani ikiisha, hebu adhuhuri kweli ninaweza kukaa hapa nikazungumza saa kama hizi? Ungelikuwa na watu kweli hapa? Ha? Watu wote ungekwenda zao, kila mtu ana haraka. Mtu hana hata time ya robo saa akakaa akampa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu yuko mbioni, kila mtu yuko haraka, ataka swali atoke tu aende zake. Lakini sasa hivi kila mmoja yaswali, asikiza mawaidha, yosoma Qur'ani, akaa itikafu msikitini. Kila mmoja hana haraka, yuko katika kumsikiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachokitaka. Nikimaliza nisirefushe sana. Zamani kulipatikana bwana mmoja aliingia msikitini. Kaingia msikitini akasimama hapa mbele akawa yuwatoa zake mawaidha, azungumza maneno ya dini. Basi akatoka mmoja mmoja, zile zile subra zetu ambazo hakuna, mmoja mmoja akaanza kushopoka, mmoja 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 mmoja, mpaka akabakia mtu mmoja hapa mbele yake. Yule mmoja aliobakia, huyu bwana akasema, afadhali nikipata mtu mmoja pia ni bora kuliko kuwakosa wote. Akaketi akawa atoa darsa yake, waendelea na yule mtu mmoja ameketi kwa khushui yuwasikiza tu. Akimaliza darsa yake akamsalimia yule bwana, akamwambia, hebu niambie, umepata faida gani ya darsa yangu? Mawaidha yangu umepata faida gani? Akamwambia, wallahi sikupata faida hata moja, yameingia kwa huku yakatoka kwa huku. Akamwambia, masaa yote hayo ulokaa? Akamwambia, naam, hapa kila mmoja huja na mswala wake, wale wa kule mbali kila mmoja amepunda mswala wake amekwenda nao. Mimi mswala wangu umeukanyaga, wewe umesimama juu ya mswala wangu, lakini kama hukukanyaga na mimi ningeutukua ngaupunda ngaenda zangu tu, lakini kwa sababu umeukanyaga ule mswala wangu, ndio na mimi sikuweza kuondoka. Kwa hivyo tusichoke na sisi tusiwe kama huyu, tusiwe wenye kuchoka. Ibada tumefundishwa na mwezi wa Ramadhani ni madarasa kubwa ya kutufundisha ibada. Turudini kumwabudu Mwenyezi Mungu namna hini ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayotaka. Na tukimwabudu hivi Mwenyezi Mungu, basi wallahi hizi kheri zitakuwa siku zote. Hii mvua tunayoiona hii kwa sababu ya ibada zetu za Ramadhani. Hii mvua moyona hapa Shaabani kulikuwaje hapa? Angalieni tu mwezi mmoja tu kabla Shaabani ulikuwa kiangazi, watu wote walalamika, watu wote wasema hakuna mvua, jua ni kali, mifugo haina chakula. Lakini angalia mwezi mmoja tu watu wamegeuka, wamefanya ibada. Kumekuwa namna gani? Hata kabla ya kutimiza mwezi mvua zimeanza kunyesha, anga imebadilika, imekuwa nyingine, kumeanza kunyesha na kutaendelea kunyesha na kutaendelea, ikiwa tutadumu katika ibada. Mwenyezi Mungu tusisahau ni Ashakur. Mwenyezi Mungu huturudishia, hutushukuru na sisi kwa sababu tumemfanyia yeye lillah. Angalia Mwenyezi Mungu na yeye watulipa, waturudishia namna gani. Kwa hiyo tuendeleeni katika ibada, tusichoke, tusiwate, tusipunguze, tuwe katika hali yetu hini hini ambapo kwamba tuendelea katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tukome hapa, pia tutakuwa tumetabaruku, alhamdulillah, tumeweza kujumuika na nyinyi katika msikiti kama huu. Mwenyezi Mungu atubarikie katika Ramadhani yetu. Mwenyezi Mungu atubarikie katika watoto, atubarikie katika mvua, atubarikie katika majumba, atubarikie katika watoto, atubarikie katika wake, atubarikie katika chakula, atubarikie katika kazi, atubarikie katika mifugo yetu, atubarikie katika nyasi zetu, atubarikie katika makulima, atubarikie katika pesa zetu, atubarikie katika kila alichotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu azikubali somo zetu, akubali Qur'ani yetu, akubali swala zetu, akubali tahajjudi zetu, akubali ibada zetu, akubali Mwenyezi Mungu kila shilingi tulioitoa katika sadaka, akubali sadakati zetu, akubali zaka zetu tulizompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu aturuzuku pepo, aturuzuku daraja za pepo, atuingize peponi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi na dhuria zetu, sisi na watoto wetu, sisi na wake zetu, sisi na wazee wetu, sisi na wazazi wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotububujishia mvua ilokuwa nzuri, Basi atumezee mazao ambao ya kheri, mazao mazuri, chakula kizuri, nafaka iliyokuwa mzuri, tuweze kustarehe katika mavuno yetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ajirna minan nari salimin wa adkhilna aljannata aminin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis-salihin waj'alna min as-su'ada'i al-maqbulin wa la taj'alna min al-ashqiya al-matrudin. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma asqina ghaytha am nafi' mubarak dawam yadumu fi kulli am ala mamarri sinin. Allahumma asqina ghaytha am nafi' mubarak dawam yadumu fi kulli am ala mamarri sinin. Allahumma asqina ghaytha am nafi' mubarak dawam yadumu fi kulli am ala mamarri sinin. Rabbi hina shakirin wa tawaffana muslimin nub'ath min al-aminin fi zumrati as-sabiqin. Ya Rabbi dhaka al-khilaf min fi'li ma la yutaq famnun bi fakki al-ghilaf liman bi dhanbi rahim waghfir likulli dhunub wastur likulli al-uyub wakshif likulli al-kurub wakfi adha al-mudhin واختم بأحسن ختام إذا دنا الانصرام وحان حين الهمام وزاد رسم الجبين. ثم الصلاة والسلام على شافي الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج علينا وعلى جميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.